Kitovu cha Darul Maarif ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair wa Ali wa Mbwani. Na mimi nikasema wakina mama tufungue JUAKITA Darul Maarif kata fulani, JUAKITA Darul Maarif ngazi ya msikiti wilaya fulani, JUAKITA Darul Maarif. Tusomeni wakina mama, tusomeni. Bila ya kusoma hatuwezi kuvuka, na ndiyo maana ruhun tayyiban wa nafsin tayyiban ij'aluha fi illiyin, ruhun khabithatu wa nafsin khabithatu ij'aluha fi sijin. Roho mbaya na nafsi mbaya Mwenyezi Mungu atawapeleka motoni, na roho nzuri na nafsi nzuri Mwenyezi Mungu atawapeleka wapi? Usiposoma huwezi kuwa na roho nzuri, huwezi kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, au sio jamani? Lakini ukimjua Mtume Muhammad na ukijua kitabu cha Qur'ani na Sunna, wallahi alazim utakuwa na hofu, utamuogopa Mtume Muhammad na utampenda Mtume Muhammad na utajua kwamba kuna kufa katika maisha kila utakapokuwa. Ishi mashi fa innaka mayit, ishi utakavyoishi, lakini lazima utafanya nini? Utakufa. Sasa sisi tumejiandaa vipi? Mwaka 1447 unatakiwa ujitathmini, nini umefanya katika Uislamu wako? Umemwangaliaje mtoto wako? Umemleaje mtoto wako? Umemwangaliaje mtoto wako katika maadili ya Kiislamu? Tumekithiri kufanya vitu vya kidunia kuliko vitu vya kiakhira, na ndio maana hatuogopi kusengenyana, hatuogopi kudhalilishana, hatuogopi hata kitabu chetu cha Qur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, JUAKITA inahitaji kulea mayatima. Mmeona sisi kila mwaka toka tumeteuliwa tunasimama na mayatima vituo 15. Leo vimehudhuria vituo viwili. Tunavisaidia na Ramadhani tunafuturu nao mwaka wa tatu sasa hivi. Tunawaangalia wajane. Jamani, jueni hatuna misaada, tunawategemea wanaJUAKITA. Hivyo mnavyotoa ni sadaqatil jaria. Tusiwe tunapenda kupokea bakuli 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 bakuli. Linatudhalilisha bakuli, uongo. Unapoenda kuomba unadhalilika, lakini unapotoa 1000 yako 500 yako ukaichanga tukafanya jambo la khairati lolote, Mwenyezi Mungu anatusimamia na anatupa zaidi. Na unapofanya, ombea watoto wako, jiombee wewe mwenyewe, ombea familia, ombea nchi yako. Tupendane. Tukipendana wallahi Uislamu utasimama. Sisi akili zetu zisiwe katika maisha ya kusengenyana sengenyana, ya kuoneana roho mbaya. Jamani, haramu, moto. Kila siku mimi nasema, na ndio maana Mufti wa Tanzania amesema jitambue, badilika, wacha mazoea. Tujitambue kwamba sisi ni Waislamu, na tujitambue Muislamu anahitajika kusoma Qur'ani na Muislamu anahitajika kufanya biashara. Mimi nawasikia kina mama, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, Imbeju, sijui Albaraka, sijui kitu gani, sijui kitu gani. Jamani, Bi Khadija mke wa Mtume Muhammad alifanya biashara. Alikuwa mwanamke tajiri kuliko hata wanaume, na alimwajiri Mtume Muhammad kabla hata hawajapata kuwa mke na mume. Leo nyinyi mkisoma mtajua yote haya, lakini hatutaki kusoma, ndio maana tunaongea. Hajakatazwa mwanamke wa Kiislamu asifanye biashara. Tunatakiwa tuwe na hospitali za wanawake wa Kiislamu kwa Dar es Salaam. JUAKITA tuko wengi, tuko wengi, lakini tukiwa na umoja tutafaulu. Hata wanaume watakuja kutuomba sisi. Uongo nachosema? Sio tunapoomba jamani changeni 10,000. Jamani kila siku. Hapana, unaipeleka kwenye khairat. Mtoto yatima akifurahi na wewe unaingia peponi. Mjane akifurahi na wewe unaingia peponi. Mzee akifurahi na wewe unaingia peponi. Si kazi yetu ni kusimamia maadili yaliyokuwa mema, kuangalia watoto, kuangalia wazee, wajane na watu wenye mazingira magumu. Ndio JUAKITA amesimamia hivyo.